Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uso kwa uso na kamanda wa wanamgambo waliokuwa wakifanya mashambulio katika eneo la Niger Delta nchini Nigeria. Baada ya kuidhinishwa, mgombea urais kupitia chama cha Republican Donald Trump asema atawakilisha wale wasio na sauti nchini Marekani. Tutatazama nini mchango wa Afrika katika mbio za kwenda na kufanya utafiti katika anga za mbali.
Na kwenye michezo usiku huu, utata kuhusu dawa katika riadha waongezeka kimo. Vipimo vya mara ya pili vimeonyesha wanariadha 23 washindi wa medali kwenye Olimpiki mbili zilizopita walitumia dawa za kusisimua misuli. Suluhu iko wapi?
Sawa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Na sasa tuende moja kwa moja katika habari ambazo zinatufikia moja kwa moja kutoka nchini Ujerumani, ambapo polisi wamekuwa katika harakati kubwa mjini Munich, kusini mwa nchi hiyo, ambako imesikika milio ya risasi katika eneo lenye maduka mengi. Inaarifiwa kuwa watu kadhaa wameuawa katika eneo la Olympia kaskazini magharibi mwa Munich. Polisi wanaamini kuwa zaidi ya watu wawili wanahusika katika tukio hilo. Tazama picha hizo ambazo tumezipata muda si mrefu kutoka Ujerumani. Huduma zote za usafiri zimesimamishwa katika mji wa Munich. Polisi wanaambiwa watu waepuke kuenda katika eneo hilo. Vikosi vya usalama vya Ujerumani vimekuwa katika hali ya tahadhari tangu mtu mmoja aliyeomba hifadhi alipowashambulia watu kwa panga na kisu katika treni mjini Bavaria siku ya Jumatatu. Huyo mtu ambaye anadhaniwa kuwa ndio amefanya shambulio hilo katika mji wa Ujerumani. Picha hizo kama nilivyokudokeza ni ambazo tumezipata muda si mrefu kutoka mjini Munich nchini Ujerumani. Tutaendelea kukudokeza na kukuambia kila kinachotokea. Hizi ni picha ambazo tumezipata sasa hivi kutoka mjini Munich nchini Ujerumani kuhusiana na watu wanaodaiwa kufanya shambulio katika eneo la maduka mjini Munich. Naam, kwa miezi mingi sasa wapiganaji kusini mashariki mwa Nigeria wamekuwa wakishambulia mifereji ya mafuta. Mashambulio hayo yamepunguza sana uzalishaji wa mafuta ghafi kwa theluthi moja. Wapiganaji hao wameghadhibishwa na hatua ya serikali kupunguza malipo inayotoa kwa wapiganaji wa zamani. Mwandishi wa BBC ametembelea Niger Delta ambako alipata fursa ya kuzungumza na kiongozi wa wapiganaji hao.
Usihadaike, hapa ni mahali ambako wageni hawakaribishwi kamwe. Wapiganaji wamedhibiti upya eneo lote hili na wamesababisha vurugu kwa utawala. Tumepita karibu na viwanda vya mafuta. Japo ni rasilimali kubwa kwa nchi, pia imesababisha uharibifu wa mazingira, ghadhabu na machungu miongoni mwa wakazi. Mtu huyu ni mmoja wa viongozi wa wapiganaji, hataki kutajwa jina lake.
You're back in the Niger Delta.
Mumerudi kwa hiyo Niger Delta na kuendelea na mashambulio.
Tumerudi katika kijito.
Na mumefanya mashambulio aina gani?
A lot.
Mumeshambulia mabomba?
Yes. Pipelines.
Mingi sana. Mabomba, vituo vingine na viwanda pia.
A lot.
But these are criminal acts.
Haya ni matendo ya kijambazi. Wakati mwingine mnawajeruhi raia. Serikali imewataja nyinyi kuwa magaidi.
We are not terrorists.
Sisi sio magaidi.
We always demanding for our rights.
Tunadai haki zetu. Tumekuwa watumwa kwa miaka mingi. Hatupiganii sababu za kibinafsi.
And we have been slave for so many years.
Tunafanya hilo ili jamii yetu pia iweze kuendelezwa.
We are not fighting this for selfish purpose. We are doing it so that our communities will be developed.
If the government doesn't.
Na iwapo serikali haitaweza kuafikiana na makundi kama yenu, nini kitafanyika?
Things will be
Mambo yataharibika zaidi.
Jamii hizi katika vijito zinahisi zimesahaulika. Hospitali ya karibu zaidi ni umbali wa saa kadhaa. Chuo kikuu hiki kilitarajiwa kutoa mafunzo kwa vijana wa hapa kuweza kufanya kazi katika viwanda vya mafuta, lakini hakina wanafunzi wala waalimu. Na kiongozi huyu wa kikabila anasema hii ni ishara ya serikali iliyovunja ahadi zake zote.
Seriously neglected.
Jamii hii imetelekezwa kabisa.
Kwa kuwa serikali kwa mara ya kwanza imefungua chuo kama hiki, kisha wanarudi na kusema kuwa hawataendelea na mradi wake, ni dalili tosha kuwa serikali haijali masilahi ya Niger Delta.
Institution like this in this place, and then turning around to say that they will not go ahead with the project, speaks volume to how the government thinks about the people of the They don't care about us.
Mafuta mara nyingi husababisha ugomvi na ghasia na kuleta matumaini machache sana. Kasri hili linamilikiwa na mfalme wa eneo hili. Lilipigwa kwa bomu na jeshi miaka 7 iliyopita, lakini wakazi wa hapa wamelihifadhi lilivyo kama ukumbusho wa matendo ya serikali dhidi yao. Sasa inahofiwa hasira za wakazi wa hapa zitaigawanya zaidi Nigeria. Dayo Yusuf, BBC.
Taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, bbcswahili.com, tovuti yetu unaipata kupitia simu yako ya mkononi. Taarifa za Niger Delta na sekeseke la huko. So, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uchumi wa Uingereza umeonyesha ishara ya kupungua tangu ilipojitoa katika Umoja wa Ulaya. Kiwango cha kampuni ya ununuzi Markit inayopima kuchunguza hali ya viwanda na sekta za huduma kimeshuka sana tangu mwaka 2009. Mwanamuziki mashuhuri wa Kongo Kinshasa Koffi Olomide unamuona hapo amepigwa picha akionyesha kumpiga teke mmoja wa wachezaji wake. Nyota huyo amesema alikuwa akijaribu kuwalinda wanenguaji wake kutoka kwa wanawake waliokuwa wakiwatishia. Tukio hili limetokea Kenya ambapo Bwana Olomide anajiandaa kufanya onesho la muziki. Mahakama ya mji wa Mombasa nchini Kenya imempa hukumu ya kifungo cha miaka 20 gerezani Faisal Mohamed kwa kufanya biashara ya pembe za ndovu. Mwaka 2014 alipatikana na vipande 413 vya pembe. Watu watano alioshtakiwa nao hawakupatikana na hatia. Mgombea urais wa Marekani kupitia chama cha Republican Donald Trump anasisitiza kwamba atakuwa sauti ya Wamarekani waliosahaulika ikiwa atashinda katika uchaguzi wa urais mwezi Novemba. Amesema utawala wa Rais Obama umeshindwa katika elimu, ajira na uhalifu, na ameahidi kwamba atakapokuwa rais ataweka usalama, ustawi na amani. Lakini wapinzani wake ndani ya chama chake mwenyewe hawakuhudhuria kongamano la kumuidhinisha. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Licha ya shangwe na nderemo na wana Republican kujionyesha, lakini ukiangalia kwa undani kabisa katika chama utakuta watu wenye wasiwasi na mgombea wao huyo.
Tunatumai atatupa ujumbe wa kuweko na umoja. Hili ndilo tunaloliangalia sana.
Baada ya wiki ya mfululizo wa matukio kadhaa juu ya jukwaa hili, mgombea aliyechaguliwa amewasili.
Friends, delegates, and fellow Americans, I humbly and gratefully accept your nomination for the presidency of the United States.
Marafiki, wajumbe na Wamarekani wenzangu, kwa unyenyekevu mkubwa nakubali na kushukuru uteuzi wenu wa mimi kuwa rais wa Marekani.
Mara nyingi siasa za Donald Trump ni kama mchezo wa kuigiza, lakini yeye ana nia halisi kuonyesha kuwa anaweza kuwa rais. Utaratibu alikuwa akifuata tangu mwanzo ni kuhusu Marekani na siyo dunia. Amekuwa akizungumzia kuhusu kudhibiti mipaka, kupambana na uhalifu na kujenga ule ukuta baina ya Marekani na Mexico.
We are going to build a great border wall to stop illegal immigration, to stop the gangs and the violence, and to stop the drugs from pouring into our communities.
Tutaujenga ukuta mkubwa mpakani ili kuzuia wahamiaji haramu, kuzuia magenge na fujo na kuzuia dawa za kulevya kumiminika katika jamii zetu.
Amewaambia wapiga kura, huu ni wakati wa mabadiliko.
Hillary Clinton's message is that things will never change, never ever.
Ujumbe kwa Hillary Clinton ni kwamba mambo hayabadiliki kamwe.
My message is that things have to change, and they have to change right now.
Ujumbe wangu ni kwamba sasa ni wakati wa mabadiliko na lazima yafanyike sasa.
Na sasa kampeni yake ndiyo imeanza rasmi.
We will make America safe again,
Tutaifanya Marekani kuwa salama tena na tutaifanya Marekani kuwa kubwa tena.
and we will make America great again.
Mungu awabariki nawapenda.
God bless you and good night. I love you.
Kongamano hili la chama cha Republican ni la aina yake ya kipekee kuwahi kutokea nchini Marekani kwa kipindi cha miongo kadhaa. Baada ya kupata kile ambacho wengi walifikiria kwamba haitawezekana, hivi sasa Donald Trump amekuwa imara na amejizatiti kikweli kuwa kamanda mkuu. Suluma Kasim, BBC.
Baadaye kidogo katika matangazo haya tutarejea tena nchini Norway na kutembelea eneo ambalo mashambulio dhidi ya vijana yalifanyika miaka kadhaa iliyopita katika kisiwa cha Utoya. Matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka pa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Nchini Nigeria, mazungumzo yanaendelea kati ya serikali ya nchi hiyo na viongozi wa wapiganaji wanaoshambulia mabomba ya mafuta kusini mashariki mwa Nigeria. Mashambulio hayo yamepunguza uzalishaji wa mafuta ghafi kwa theluthi moja. Mgombea urais wa Marekani kupitia chama cha Republican unayemwona hapo Donald Trump amesisitiza kuwa atakuwa sauti ya Wamarekani waliosahaulika ikiwa atashinda uchaguzi wa urais wa mwezi Novemba mwaka huu. Hamu kubwa ya uchunguzi na utafiti wa anga za mbali inaongezeka kuanzia filamu maarufu za Hollywood kama vile The Martian hadi tukio la ujasiri na la hatari la hivi karibuni la mwanaanga Mwingereza Tim Peake. Lakini nini mchango wa Afrika katika mchuano wa utafiti huu wa anga za mbali kimataifa? Wiki iliyopita picha za darubini ya Meerkat zilionyeshwa na darubini hiyo ikichukua picha za sayari 13,000 tangu ilipoundwa mwaka 2009. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Katika ardhi hii tasa inayofahamika kama Karoo ni mkusanyiko wa nyungo zinazopokea majibu ya maswali angani. Nyungo hizi kubwa ni sehemu ya mradi unaofahamika kama Meerkat, ambazo ni hatua ya kwanza kuelekea ujenzi wa darubini kubwa zaidi duniani ya mawimbi ya redio, The Square Kilometer Array. Taarifa zinakuja kupitia nyaya hizi kubwa katika kasi ya DVD za filamu 64 kwa sekunde. Kisha zinakuwa data ambazo wanasayansi wanaweza kutumia kwenye dawa, mfumo wa GPS na elimu na uchunguzi wa anga za mbali. Kwa kupitia mawimbi ya redio, picha zinapigwa kutoka angani kuwasaidia wanasayansi kujua athari za mlipuko mkubwa wa sayari, Big Bang, mashimo meusi na historia ya dunia. Kila ungo unagharimu karibu dola nusu milioni kujengwa.
Knowledge development is a very important part of any society that seeks to change.
Kuendeleza elimu ni sehemu muhimu katika jamii yoyote inayotaka mabadiliko, na ukizuia mabadiliko na kuzima matarajio yako kwa kutumia programu za maendeleo ya jamii, nadhani unabana uelewa na maana halisi ya maendeleo.
And if you limit your ambitions to a social development program, I think you narrow the understanding of what development means. Because I've seen what it can do to high performance computing.
Nchi nyingine 8 za Afrika zinashirikiana katika utafiti huu wa kisayansi. Hata shirika la anga la mbali la taifa linasaidia kazi yao, wakifuatilia jua, miale yake na nyota. Hata hivyo, bado hawajawa tayari kutuma mtu anga za mbali.
It is not important for us. We intend on bringing benefits back to our citizens as the National Space Agency.
Si muhimu kwetu. Tunataka kuwanufaisha raia wetu kama wakala wa anga za mbali wa taifa.
We look at downloading satellite data for use in service delivery, so making sure our people have proper housing, looking at planning for infrastructure, looking at managing and monitoring disasters, natural disasters like floods and droughts.
Tunapanga kupakua taarifa za satelaiti ili zitumike kuwahudumia, kuhakikisha kuwa watu wetu wana nyumba bora, udhibiti wa majanga ya asili kama mafuriko na ukame na kudhibiti usalama wa taifa.
We're looking at managing our national security.
Baadhi ya wachagizaji wamekuwa na wasiwasi kuwa misaada ya kimataifa sasa inatumika kulipia miradi ya uchunguzi wa anga za mbali barani Afrika, lakini kwa sasa hakuna ushahidi wa kutosha kuthibitisha hilo. Badala yake, mataifa ya Afrika kama Afrika Kusini, Nigeria na Ethiopia yanaamini kuwa uwekezaji kwenye darubini za kutumia mawimbi ya redio, Afrika inaweza kushirikiana na wengine duniani. Kwa watu wa kawaida ni rahisi tu, wanazuru darubini kubwa kuliko zote Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, Salti, kuja kushangaa tu na kuona uzuri wa nyota. Zawadi Machibya, BBC.
Shughuli mbalimbali zimekuwa zikifanyika nchini Norway kuwakumbuka watu 77 waliokufa katika tukio la mabomu na kupigwa risasi miaka 5 iliyopita. Mashada ya maua yamewekwa katika majengo ya serikali kwenye mji mkuu wa Norway, Oslo, ambapo Anders Behring Breivik alilipua bomu lililotegwa ndani ya gari na kusababisha vifo vya watu 8, kisha akaelekea katika kisiwa cha Utoya ambapo aliwaua watu 69, wengi wakiwa vijana. Aliwapiga risasi. Mwandishi wetu Victoria Wonkunda anaarifu zaidi kutoka Norway.
Mona Abdinur, Ismail Haji Ahmed.
Majina yakitajwa, kisha shada la maua likiweka na mwana mfalme katika kutoa heshima kwa wale waliouawa chini ya mkono ya mtu aliyekuwa na siasa kali Anders Behring Breivik. Alikuwa na waziri mkuu Erna Solberg ambaye anaamini licha ya juhudi za Breivik kuzima hali ya mchanganyiko wa jamii mbalimbali, Norway inaendelea kuimarika katika kuwapokea watu wa utamaduni mbalimbali kutoka kote duniani.
Unafika hapa na historia yako, lakini unaileta katika historia pamoja ya Norway.
Na nadhani ni vyema kusema sote tunaichangia kwa pamoja. Sio sawa kusema ni jamii zilizo tofauti, kwamba hatuwezi kuendelea kudumisha jamii huku watu wakiendelea kuishi kama walivyokuwa wakifanya katika nchi zao za asili.
Nyuma yangu kuna jengo la serikali, eneo lilipotokea shambulio la kwanza. Watu 8 waliuawa, zaidi ya watu 200 walijeruhiwa baada ya Anders Behring Breivik aliacha gari yake ilipokuwa na bomu aliyotengeneza nyumbani mwenyewe. Alilipua baada akiwa ameenda gari ingine alipoondoka nayo.
Anders Behring Breivik akiwa amevalia kama afisa wa polisi alisafiri kwa feri hadi kisiwa kidogo cha Utoya. Akiwa na silaha hatari na mabomu, alifanya aliuawa vijana wengi wa chama cha siasa cha Leba ambacho kilikuwa uongozini. Kuna pia ujumbe wa simu za mkononi ulioachwa na baadhi ya vijana 13 waliouawa, kati yao akiwa ni Muna Abdinur, msichana wa miaka 18.
I called Mona several times, there's no answer.
Nilimpigia simu Muna mara kadhaa, hamna jibu.
And Amal called me again and she asked me, she told me, "Mama, I don't think it's Mona alive."
Amala kanipigia simu na kuniambia, "Mama, sidhani Muna yu hai." Sielewi, sifahamu hilo. Ni vipi mtu anaweza kufika katika kisiwa hiki na kuanza tu kuwapiga watoto risasi?
I don't understand. I don't get it, anything. How come here, that island, someone coming there and shooting in young children?
Sielewi.
I don't get it.
Tu baada ya sala za ukumbusho Ijumaa, kama alivyokuwa Muna, watajiandaa kukusanyika tena katika kisiwa hiki. Victoria Uwonkunda, BBC, Oslo.
Nam, nyumba iliyoachwa wazi Sunderland inaelekea kupata mwenyeji wakati wowote, kwani Steve Bruce ametangaza kujiuzulu kama meneja wa klabu ya Hull City, na sasa habari zinasema huenda akarejea Sunderland baada ya Sam Allardyce Big Sam kuwa meneja wa England. Peter Musembi atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, lakini sasa tuende moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa habari za michezo. Peter, karibu sana.
Asante sana Salim. Wanariadha wengine wapatao 45 wamepatikana kuwa walitumia dawa za kusisimua misuli kufuatia marudio ya upimaji wa sampuli zao walizotoa kwenye michezo ya Olimpiki hapa London miaka 4 iliyopita na mjini Beijing mwaka 2008. Kamati ya kimataifa ya Olimpiki inasema 23 kati yao walikuwa washindi wa medali kwenye michezo ya Olimpiki ya mwaka 2008 mjini Beijing. Matokeo ya hivi karibuni yanafikisha idadi ya wanamichezo waliopatikana kutumia dawa kutoka michezo ya Olimpiki ya mwaka 2008 na 2012 kuwa 98. Hii inatokea huku kamati hiyo ya IOC ikisubiri kukutana Jumapili kuamua ikiwa timu nzima ya Urusi ifungiwe kushiriki michezo ya Olimpiki mjini Rio, Brazil mwezi ujao kufuatia ushahidi wa utumiaji dawa za kusisimua misuli uliofadhiliwa na serikali. Bingwa wa dunia mbio za mita 10,000 na 5,000 Mwingereza mzaliwa wa Somalia Mo Farah anasisitiza mataifa kama Urusi yanahitaji kuzingatia sheria zilizopo kuhusu utumiaji dawa.
We just have to make it the same rules in all the countries.
Sheria lazima isimame kwa nchi zote.
It's not a point having one rule in one country and another rule for another country, but we leave it to the body, the people who are in charge in the government, and let them take care of it.
Hakuna haja ya kuwa na sheria moja kwa nchi moja na sheria tofauti kwa nchi nyingine, lakini tunaachia mamlaka husika kufanya uamuzi. Ila mimi kama mwanariadha ningependa kuulinda mchezo huu.
As an athlete, I just have to concentrate on my sports, and all I want to do is be able to run against clean athlete, fair athletes, and you don't want to see anything bad, negative in our sports, because like myself and Usain and the rest of us, we work so hard, and yet something happens and takes away from the limelight.
Ninachotaka ni kushindana na wanariadha walio safi, na sitaki kuona chochote kikichafua riadha. Inachukiza watu tunaofanya bidii kubwa kama mimi na Usain Bolt, mafanikio yetu yanapogubikwa na taarifa zingine za watu kutumia dawa.
So nobody wants to see it, but we've got to do what's right.
Hatimaye, baada ya chelewa chelewa yao, chama cha soka hapa England alasiri ya leo kimemthibitisha Sam Allardyce kuwa meneja mpya wa timu ya taifa ya England. Kauli ilikuwa imeshachukuliwa kwenye mkutano ambao umekuwa ukiendelea katika uwanja wa Wembley kwamba kocha mpya awe mzawa wa England, na pia chama hicho kimekubaliana malipo ya gharama na klabu ya Sunderland ambayo Allardyce amekuwa akiifunza. Allardyce mwenye umri wa miaka 61 amesaini mkataba wa miaka 2. Anachukua mahala pa Roy Hodgson aliyejiuzulu baada ya England kuondolewa michuano ya mataifa ya Ulaya mwezi uliopita nchini Ufaransa. Allardyce ameahidi kufanya kila awezalo kuinyanyua timu ya England. Wakati huo huo, meneja wa klabu ya Hull ambayo imepanda daraja kucheza ligi kuu ya England msimu huu Steve Bruce amejiuzulu nafasi hiyo na inafikiriwa pana uwezekano atakwenda kuifunza klabu ya Sunderland kuchukua nafasi ya Sam Allardyce. Naam, licha ya kuanguka katika mkondo wa leo wa hatua ya 19 ya mashindano ya baiskeli ya Tour de France, bingwa mtetezi Chris Froome bado ameendelea kushikilia uongozi wa jumla. Froome mwenye umri wa miaka 31 aliteleza na kuanguka kwenye mazingira yenye unyevu unyevu, lakini aliendelea na mashindano baada ya kuwazima baiskeli ya mwenzake katika timu ya Sky, Geraint Thomas. Na isitoshe, Froome ameongeza muda kati yake na mshindani wa karibu hadi kufikia dakika 4 sekunde 11. Zimebakia hatua mbili tu za mashindano na hatua ya mwisho Jumapili mjini Paris haitakuwa na umuhimu mkubwa. Na kumalizia, hakuna jambo lenye kutia machungu kama goli la kujifunga. Tazama tukio hili. Naam, hii ilikuwa ni mechi ya kirafiki ya kujinoa kwa ajili ya msimu mpya kati ya Minnesota United ya Marekani na Bournemouth hapa England, na mambo hayakuwa sawa kwa vidole vya Sami Njok, mlinda lango wa Minnesota ambaye zamani alikuwa kipa wa timu ya taifa ya Cameroon. Umejionea mambo yalivyokwenda hapo, kujifunga golini. Mimi nilikuwa golikipa hodari. Ni hayo katika michezo kwa usiku huu. Salim.
Huyo sio wewe kumbe.
Sio mimi.
Asante sana basi. Na katika mechi kati ya Arsenal wanacheza na RC Lens, mechi ya kirafiki, bado mabao ni 0-0, dakika ni karibu ya 20 hivi sasa. Namna sasa tuende moja kwa moja katika mjini Munich Ujerumani, ambapo polisi bado wanaendelea kusaka watu wanaodaiwa kwamba walifyatua risasi na kuzua hali ya taharuki. Bado haijulikani kitu gani hasa kimetokea. Hizi ni picha za moja kwa moja kutoka mjini Munich, tukiona pale askari wengi kabisa. Inasemekana zaidi ya mtu mmoja mwenye silaha amehusika katika tafrani hiyo. Hatujui mpaka hivi sasa watu wangapi wameweza kudhurika, lakini taarifa ambazo tunazipata ni kwamba polisi bado wanaendelea kuwasaka watu hao, na polisi wamesema kwamba ni tukio la kigaidi na wanawasaka watu hao ambao wamezusha tafrani hiyo.
Also hier herum ist alles noch eingestellt. Stadt sicher auch, angeblich auch was, derzeit auch nichts. Und was Parkplatz geht mal davon aus, dass
Hiyo ni mitaa ya Munich, picha za moja kwa moja hizo kutoka nchini Ujerumani. Chochote kitakachotokea tutakujulisha.
so, die Frage ist,
Namna sasa tutizame ujumbe wako kuhusiana na taarifa aliyosoma Peter Musembi. Big Sam amekuwa meneja wa England. Nilikuuliza meneja mzawa au wa kimataifa anafaa. Hemedi Shabani Kipande, asante sana, umetuandikia. Unasema kocha aliyeponea chupuchupu kushuka daraja ndio anakuwa kocha wa timu ya taifa. Wewe unauliza hivyo. King Majuto anasema makocha wazawa hawana ushawishi wowote kwa sababu kabla ya Sam Allardyce waliomtangulia hawakufanya vizuri. Na asante sana Bin Daudi, unahisi kuwa bado hawajapata kocha mzuri, hana uwezo bado wa hata wa kwenda kutembea Urusi 2018 na kurudi kwao mapema. Tuendeleze mjadala huu katika Facebook, hali kadhalika pia katika Twitter. Na haraka haraka, kumbuka habari zaidi unaweza kupata kupitia bbcswahili.com, tovuti yetu hiyo. Unaweza kupata habari mbalimbali, hali kadhalika matangazo yetu ya radio. Naam, na hatimaye wacheza ngoma asili za Hispania wamekusanyika kujaribu kuvunja rekodi ya kucheza ngoma na sherehe ya asili ya dunia. Tizama, wacheza ngoma hawa wapatao 260 walikusanyika nchini Mexico kuweza kucheza ngoma hizo za kiasili. Mavazi ndio yalikuwa ya kusisimua zaidi.
Waswahili wenzetu inaonekana.
Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Tutakuwa hewani tena Jumatatu.
Ndio Jumatatu sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, weekend njema, alamsik.